Muda wa kumpeleka Asha mahakamani umefika. Na imani atakuwa na hofu sana moyoni mwake, maana hii kesi haikuwa rahisi kabisa. Japo nimemwambia kwamba mashahidi wake tupo kibao, mimi, Afande Robert, mwanaye pamoja na wale wafungwa tuliowakamata, kwamba tutakuwa upande wake, lakini najua tu moyoni mwake lazima atakuwa na hofu, hofu ya kwenda kusimama pale kizimbani kwa ajili ya kutetea kesi yake. Ila naamini Mungu atamsaidia asimame vizuri na asitetemeke na aongee vitu vya kweli. Mimi pamoja na wenzangu wote tunakwenda kwa ajili ya kutoa ushahidi ambao utamfanya aweze kuachiwa huru. E Mungu, msaidie shemeji yangu Asha. Ameteseka sana yule mwanamke kwa hatia ambayo sio yake. E Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema zote, nijalie sasa, nipe nguvu, niondolee wasiwasi. Siku yangu ya kutolewa hukumu ndio hii. Muda umewadia sasa. Sasa hivi nakuja kuchukuliwa kwa ajili ya kupelekwa mahakamani, nikapate kusomewa kesi yangu. Unisaidie nisitetemeke, niongee kila kitu ambacho ni cha kweli, na mashahidi wangu pia waweze kunitetea na niweze kuachiwa huru. E Mwenyezi Mungu, nina imani nitaachiwa huru. Moyo wangu unaumia sana, nina hofu pia, kwa sababu sijui ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. E Mwenyezi Mungu, niondolee wasiwasi, nisitetemeke na niongee kwa ukakamavu, haki yangu iweze kutendeka. Asante Mwenyezi Mungu. Asha, wewe una imani katika dini gani? Mimi naamini katika dini ya Kiislamu. Sawa, na kuomba ufatishe maneno ambayo nitasema baada ya kumaliza. Umenielewa? Na utashika hiyo Qurani hapo. Mimi Asha, nikiwa na akili timamu, bila kushinikizwa na mtu yoyote, ninaahidi mahakama kwamba nitasema ukweli, ukweli mtupu, na wala sitasema uongo. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Asha, bila kushinikizwa na mtu yoyote, naiahidi mahakama nitasema ukweli, ukweli mtupu, na wala sitasema uongo. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Asha Hassan, unashtakiwa na mahakama kwa kosa la mauaji ya Hassan Athmani pamoja na Rajab Athmani ambaye ni mtoto wako. Je, unakubali au unakataa? Ninakataa. Je, tunaomba uiambie mahakama majira ya saa 2 asubuhi siku ya tarehe 29 mwezi wa 5 2023 ulikuwa wapi na unafanya nini kwa muda huo? Mimi nakumbuka hiyo siku pamoja na huo muda nilikuwa nimekaa sebuleni mimi pamoja na wifi yangu tukiwa tunaangalia televisheni. Hiyo siku tajwa na tarehe husika na muda husika, nani aliyeandaa chai katika familia yenu? Chai siku ile ilipikwa na wifi yangu Saida. Asha Hassan, una uhakika na unayozungumza? Kumbuka, utakapoidanganya mahakama kesi yako itaongezeka na kuwa kubwa zaidi. Nimeiahidi mahakama kwamba sitasema neno lolote la uongo, nitaongea la kweli tu, na haya ninayozungumza ni ya kweli mheshimiwa. Sasa ni muda wa mashahidi mmoja baada ya mwingine kupanda kizimbani. Isaac Hassan, ambaye wewe ni mtoto wa mtuhumiwa, una kitu gani cha kuiambia mahakama? Mheshimiwa, mimi nikiwa kama mtoto wa mtuhumiwa, ninakumbuka siku ile kila kitu ambacho kilitokea, na mimi ndo mwenye ushahidi. Siku ile chai iliandaliwa na shangazi yangu ambaye ni Saida. Mama yangu hakujua chochote ambacho kinaendelea. Hivyo, kwa vyovyote vile, aliyehusika na kumuua mdogo wangu Rajab ni Saida ambaye ni shangazi yangu, aliyetia sumu katika chai ambayo nilitakiwa ninywe mimi. Hivyo, Mdogo wangu Rajabu alijikuta anakunywa chai yangu pale ambapo nilipokuwa nimetoka chumbani kwenda kumfuatia kitu jikoni. Kwa hivyo chai ilikuwa imepatwa ninywe mimi ili niweze kufa, lakini bahati mbaya alikunywa mdogo wangu. Hivyo mama yangu hana hatia katika hili. Anayehusika ni shangazi Saida. Shahidi mwingine tafadhali. Mimi pia ni shahidi katika hii kesi ya mauaji ya Hassan Athman. Naiahidi mahakama nitasema ukweli, ukweli mtupu. Aliyehusika na kifo cha Hassan Hassan ni mimi. Niliagizwa na Saida, lakini Asha ambaye ni mke wake hahusiki kabisa. Mimi ndio niliyempiga risasi Hassan Athmani baada ya kulipwa pesa kiasi cha shilingi milioni 3 na Saida ambaye ni dada yake. Kutokana na maelezo ya mtuhumiwa pamoja na ushahidi uliotolewa na mashahidi waliokuwa upande wake, mahakama imeona ya kwamba Asha Hassan hana hatia yoyote katika mauaji yaliyotokea. Hivyo, kuanzia muda huu tunaiamuru hii mahakama ya kwamba iweze kumwachia huru Asha Hassan kuanzia muda huu. Yeye ni yupo huru kuishi maisha yake, hana hatia yoyote katika mauaji yaliyotokea. Mwisho wa mahakama. Asante sana Mungu. Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Bila wewe sijui ningekuwa wapi. Nakushukuru sana. Nasema asante, sina hata cha kukulipa. Pia nashukuru na mashahidi wote ambao mliosimama hapa kwa ajili ya hii kesi yangu. Asanteni sana kwa kusema ukweli na wala bila kutia neno lolote la uongo. Nawashukuru sana. Hatimaye sasa mimi niko huru. Mimi ni raia ambaye yupo huru kama raia wengine. Asanteni jamani, nawashukuru sana. Sijui hata niwalipe nini. Ninawashukuru sana kutoka ndani ya moyo wangu. Mama, siamini kama kweli umekuwa huru. Tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili. Nina furaha sana moyoni mwangu mama. Asante sana mama, na pia pole sana mama kwa uliopitia huko mahakamani na huko gerezani. Pole sana mama wangu. Naamini kila kitu kinaenda kuwa sawa nao. Maisha yetu yatarudi kama zamani. Mama, nashukuru sana mama. Nilikuwa nimekuwa mpweke sana mama. Umerudi uraiani sana mama yangu. Asante sana mama. Jamani mwanangu Isaac, mimi pia nina furaha. Nina furaha ya kujumuika pamoja na wewe tena. Nilikuwa sijui kama ningekuja kuonana na wewe kama kesi yangu ingeenda vibaya. Ninashukuru sana, namshukuru pia Mungu. Nina furaha kwa kweli. Furaha yangu haielezeki. Nina furaha ambayo isiyoelezeka. Asante sana mwanangu, kwa kuwa pia umejitahidi sana kunitetea. Nakushukuru sana. Ila nasikitika, mimi na wewe hatuwezi kurudi tena katika nyumba yetu. Mimi tena siwezi kwenda kuishi katika ile nyumba, kwa sababu imekuwa ni nyumba ya manyanyaso kwangu. Nitakapoenda kuishi pale, nitakumbuka machungu ya kuwapoteza watu wangu wa karibu, baba yako pamoja na mdogo wangu. Kwa hivyo, tutafute tu sehemu nyingine ya kuishi mwanangu. Maisha ya pale ambayo tuko tunaishi tuyasahau sasa mwanangu. Utanisamee mwanangu, siwezi kurudi kule. Najua ndugu wa upande wa mume wangu bado watakuwa na chuki na mimi. Mama yangu, mimi naangalia furaha yako. Unadhani mimi nachagua sehemu ya kuishi? Wala sitamani mali, wala sitamani sijui kitu gani. Mimi naitaka tu furaha yangu na furaha yako. Popote pale utakapoamua kuishi mama, mimi nitakuwa na wewe, wala usijali. Mimi sio kwamba naangalia mali. Nataka tu upendo wako mama na furaha yetu. Hii jamani mwanangu Isaac, ni lini umekuwa na busara hivi? Unaongea maneno kama ya mtu mzima. Asante mwanangu, umekuwa vizuri sana. Nakushukuru mwanangu. Asha shemeji yangu, naona utakuwa unawaza ni wapi ambapo utakuwa unaishi. Usiwe na shaka kuhusu hilo. Mimi nipo tayari kuwakaribisha wewe pamoja na mwanao katika nyumba yangu. Muweze kuishi pale kwa muda utakao mpaka utakapoona mwenyewe kwamba unataka kutoka ukapata sehemu nyingine labda ya kuishi, ila kuanzia sasa utaishi na mimi. Sawa Asha, wala usiwe na wasiwasi sehemu ya kuishi. Jamani afande, mbona unasumbuka sana kuhusu mimi?
Nimekusumbua sana na hii kesi yangu, nisaidie. Na kweli umenisaidia, nimetoka. Na bado tena unataka kubeba msalaba wangu? Unataka kuwa mimi tena niwe mzigo kwako kweli? Kwa nini nikufanye uendelee kuteseka kwa ajili yangu afande? Usijali, nitatafuta tu sehemu nyingine ya kuishi afande. Usiumie kuhusu mimi, nimeshatoka, niko huru sasa. Naweza kuishi popote. Sitaki tena kukutia katika matatizo. Yaani wewe shemeji yangu, wala usijali kabisa kuhusu mimi. Mimi nina furaha kabisa tena moyoni kabisa. Siwezi kukuacha wewe ukaenda kurandaranda huko, una sehemu ya kwenda, alafu mimi niko hapa, nina nyumba tu kubwa na vyumba tu vya kutosha. Kwa hivyo wewe na mwanao mnaweza mkakaa kwa muda mtakao. Kwa hivyo nisikusikia unaniambia neno lolote kwamba sijui unakwenda wapi, na mimi nipo kama shemeji yako. Utakwenda kuishi pale nyumbani kwangu, sawa? Jamani afande, nashukuru. Asante sana kwa msaada wako. Sijui hata nikulipe nini afande. Nashukuru sana.